Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillahi man alina bi ni'matil islam wassalatu wassalamu ala habibina wa shafiina maulana Muhammad salawatullahi alayhi wasallim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, nawaitu ta'allum wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa nafa wal intifa'a wal ifadata wal istifada wal hatha wa tamassuka bi kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, tunashukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuumba kutokana na maji, kisha Allah akatubadilisha akatufanya kuwa mpande la damu, kisha akatubadilisha akatufanya kuwa mpande la nyama, kisha akatubadilisha akatufanya kuwa ni mifupa, kisha akatufanya ni viumbe wengine kabisa, sio wale tulikuwa manii. Rehema na amani zimwendee Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye alifanya juhudi zote kuhakikisha kwamba sisi tunamjua Allah subhanahu wa ta'ala, na walilahi alhamdu, Waislamu tunamjua Allah japo hatujakamilisha kutekeleza maamrisho yake yote, lakini itikadi yetu sisi Waislamu ni tofauti na itikadi za dini zote zilizoko katika dunia hii. Sasa basi, wito kwa sisi Waislamu, tujitahidini sana tumjue Allah subhanahu wa ta'ala, kama jinsi ilivyokuwa kwa watu wengi wema. Watu wote wema hawakuitwa wema ila kwanza walimjua Allah. Hawakuitwa wema kwa kuswali sana, hawakuitwa wema kwa kufunga sana, kwa sababu kama ni kufunga hata Wakristo wanafunga, kama kusali pia na wao wanaswali swala zao. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa sana katika sisi walimwengu, katika vile tulivyovibeba katika nyoyo zetu. Kwa hiyo tofauti ya kati ya Waislamu na sio Waislamu sio ibada. Kuna wanaofanya ibada za masanamu, kuna wanaofanya ibada mbalimbali za kuabudu mizimu, ni ibada na zenyewe zinaitwa, lakini tofauti yetu sisi na Waislamu ni maarifatullah. Hicho ndio kitu cha kwanza, ni kumjua Allah. Sisi Waislamu wote tunatakiwa tumjue Allah subhanahu wa ta'ala, alafu kisha baada ya kumjua Allah ndio ufanye ibada. Kwa hiyo ibada zinazokuwa juu ya msingi wa kumjua Allah, hata kama zilikuwa ni kidogo, zina uzito mkubwa sana, kinyume cha ibada ambazo hazipo kwenye msingi wa kumjua Allah, zinaweza kuwa ni kubwa sana na kesho zikawa ni pumba tu. Kwa hiyo tunafafanua sifa ya kwanza katika sifa 20 za wajibu, na sifa yenyewe ni al-wujud, ni kuwepo Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika dalili ambazo ni nyepesi nyepesi lakini ni kubwa sana, zinaweza kukinaisha kwamba Allah yupo, ni maumbile yetu, jinsi Allah alivyotuumba. Kwa hiyo katika darasa lililopita tumetoa aya moja ikizungumzia umbile la mwanadamu kaumbwa kutokana na matilio za maji. Sasa mwendelezo wa darasa hii ni kwamba tutaendelea kufafanua zaidi dalili itakayokuthibitishia wewe na ni nyepesi na itakayoendana na akili yako kwamba Allah yupo na ni wajibu kuwepo kwa dalili. Kwa moja katika dalili kubwa kabisa ni umbile lako. Hebu tumtizame tena Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza katika Qur'an, anasema walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan fa khalaqna 'alaqatan mudghatan fa khalaqna al-'idhama. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin, hakika tumemuumba mwanadamu. Hiki kipengele tukiachi kinahusiana na Adam. Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, kisha tukamfanya ni tone fi qarari makin. Qarari makini ni katika kizazi. Thumma khalaqna nutfata alaqatan. Sasa hii nutfatan Imekuja na alifu na lamu si nyingine, ni iliyotajwa hapa nyuma. Hapa nyuma pametajwa nutfatan hali ya kuwa ni nakira. Sasa imekuja na alifu na lamu kuishiria kwamba hii ya pili ndio ile ya kwanza, ni yale manii yaliyotajwa mwanzo aliposema walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan. Hii nutfatan hapa imekuja hali ya kuwa ni nakira. Thumma khalaqna nutfata alaqatan. Sasa nutfatan ya pili imekuja hali ya kuwa ni ile ile, sio kwamba nutfa ya tone la manii la mwanzo na hili ni tofauti. Lilotajwa mwanzo ndio hili hili, na ametumia Allah subhanahu wa ta'ala thumma. Watu wa lugha wanasema hii thumma na harfu ya atfi, lakini inahukumilia taratibu, kinyume cha harfi zingine. Kwa hiyo taratibu ni kwamba manake baada ya kutoka marhala hii inafuatia marhala hii, ikitoka marhala hii inafuatia marhala hii, maanake hatua hii ikitoka hatua hii inakuja hatua hii. Kwa hiyo hakuna kinyume chake. Kinyume cha harfi zingine zikitumika ingeliwezekana kinyume chake, lakini inapotumika thumma ni kwamba hakiwezekani kinyume chake, ni kwa taratibu hivyo zilivyo ndio hivyo hivyo. Sasa anasema walaqad khalaqna al-insana min sulalati min tin thumma ja'alnahu ile thumma, kisha kutoka kwenye kitu hatua fulani, kisha kafuatia hatua hii, thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, kisha tukamfanya huyo mwanadamu ni tone la manii lililo katika sehemu iliyotulia, nayo ni kizazi. Thumma khalaqna nutfata alaqatan, kisha tukaliumba lile tone la manii huwa ni alaqa. Alaqa ni kipande cha damu. Thumma khalaqna alalaqata mudghatan, kisha tukaliumba lile pande la damu huwa ni pande la nyama. Sasa hii pande la nyama wanasema mudghatan. Kwa nini imeitwa mudghatan? Ni lahmatun biqadri yumdaghu bihi, ni kipande cha nyama kadri, ni kiasi cha kuweza kutiwa mdomoni kikatafunwa, maana yake ni kipande cha nyama kidogo sana. Thumma khalaqna nutfata alaqatan fa khalaqna alaqata mudghatan, kisha tukaliumba lile pande la nyama huwa ni pande la damu huwa ni pande la nyama. Fa khalaqna mudghatan idhama, kisha tukabadilisha ile nyama tukaifanya kuwa ni kitu kigumu, mifupa. Fakasauna alidhama lahma, kisha tukaivisha hiyo mifupa tuliyoitengeneza kutokana na nyama, alafu tukazusha nyama nyingine tukaivisha ile mifupa. Hii ni sehemu nyingine ya biology ya hali ya juu sana sana sana, ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa ndipo anajiweka wazi kwa mtu kutokana na ile aya ya mwanzo tuliyoitaja kwamba mwanadamu ajichunguze kutokana na nini kaumbwa. Aya hii imekuwa wazi zaidi, lakini ile ya mwanzo pia ilikuwa ina sehemu yake katika uwazi. Ile ya kwanza imeweka wazi haya maji yametoka wapi? Yametoka kati ya mifupa ya kifua cha mwanamke na uti wa mgongo wa mwanamume, ndiko yanakotoka. Lakini vile vile ikatufahamisha maji sura yake yanatoka kwa kuchupa. Kabla hatujafafanua vizuri aya hii tuliimaliza sasa ya marahili, hatua mbalimbali, tuendelee kutilia nguvu za matilio na sura ya matilio aliyotengenezwa nayo mwanadamu fi mukhtalif alayat, katika aya mbalimbali. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema alam yakun nutfatan min maniyyin yumna, hivi hakuwa huyu mwanadamu anayeringa na kujiona. Alam yakun nutfatan min maniyyin yumna, hivi hakuwa ni tone la manii linalomiminwa. Na katika kiraa kingine min maniyyin tumna, ni manii yanayomiminwa. Kwa hiyo sifa za yale manii huwa yanamiminwa. Kule amesema yakhruju min ma'in dafiqi, yanatoka kuchupa, huku Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema min maniyyin yumna. Vile vile yote kwa aya hii tumepata mambo kama mawili, kwamba mwanadamu kaumbwa kutokana na manii, lakini manii yenyewe inakuja kwa sura ya kumiminwa.
Vile vile tumpate Allah Subhanahu wa Ta'ala aendelee kutufafanulia zaidi biology hii sambamba na kumtafuta yeye kama tulivyoagizwa kwamba mkitaka kumjua Allah basi nyinyi kaeni mkitafakari viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hapa tuko katika darsa takatifu kabisa sambamba na aya za Qur'ani na hadithi na aqwalul ulama na maneno ya wanazuoni kuhusu kutafakari viumbe vya Allah nao ni mwanadamu, lakini kubwa kabisa tunathibitisha Allah yupo, Mungu yupo, lakini tu si hilo peke yake, tutathibitisha na sifa zingine kwa umbile la mwanadamu. Vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema wa annahu khalaqa zawjaini adh-dhakara wal untha min nutfatin idha tumna, na kwamba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba jozi mbili. Wa annahu khalaqa zawjaini, ameumba jozi mbili, adhakara wal untha, kaumba mwanamke na akaumba mwanamume. Min nutfatin, kutokana na lile tone la manii ambalo tumetaja hapo nyuma linamiminwa, ambalo linakuwa fi qarari makini, katika sehemu iliyotulia, nao ni kizazi. Sasa akaliumba, akaumba jozi mbili, mwanamke na mwanamume, lakini matilio aliyotengenezea kutumia, ametumia matilio gani? Anabainisha mwenyewe aliposema kwamba wa annahu khalaqa zawjaini adhakara wal untha min maniyin idha tumna, kutokana na manii pindi yanapomiminwa. Tukapata aya mbili zote zimefafanua mwanadamu asili yake ni manii, lakini sura ya manii yale yanafanya nini? Yanamiminwa. Tusimame kidogo katika aya hii tuangalie jamani, hapa ni mahala pa mazingatio sana, kwamba ameumba jozi mbili, matirio ni moja, ni manii. Kitu gani kilichoweza kutenganisha huyu awe mwanamume na huyu mwanamke wakati matirio ni moja? Kiakili tu, chukua mbegu ya chungwa iweke ardhini, alafu utarajie vitoke vitu viwili tofauti kwa mbegu moja vyenye jinsia tofauti. Sasa ukichunguza matilio ni moja, alafu mbona huyu kaja kwa umbile lake? Kwa nini matilio ingekuwa moja basi hiyo matilio ingezaa jinsia aina moja tu? Sasa hapa napo panahitaji mazingatio kwamba haya maji vile vile hayajiumbi yenyewe, yanaumbwa na kuna programu na taratibu zinapitikana kwamba kuna anayeseti mitambo kwa maji haya apatikane mwanamke, kwa maji haya apatikane mwanamume, kwa maji haya haya wapatikane watoto wawili mapacha, ima wote wa kike au wote wa kiume. Kwa maji haya wapatikane watoto saba. Kwa maji hayo hayo atoka mtoto mmoja wa kiume, maji hayo hayo atoka mtoto mmoja wa kike. Kwa maji hayo hayo watoka mapacha wawili wa kike wa kike. Maji hayo hayo watoka mapacha wawili wa kiume wote. Maji hayo hayo wapatikana watoto mapacha, mmoja wa kiume, mmoja wa kike. Maji hayo hayo wanaweza kupatikana watoto wanne, watano, sita mpaka tisa. Maji hayo hayo, anayefanya kazi hii ni nani? Hapo pia ni mahala pa nadhari pa kukaa mtu akatafakari kuweza kumtafuta ni nani anayefanya mambo haya katika matumbo ya kina mama dunia nzima, katika kila lahadha wanashika mimba, wanajifungua, ni nani anayefanya kazi hii? Basi ni kitu cha kuzingatia kwamba ni nani anayetengeneza maji haya. Kwa hiyo tukapata ushahidi kwa aya hii kwamba ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kajieleza mwenyewe akasema wa annahu, na kwamba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala khalaqa. Dhamiri hii inamrejea Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiye aliyeumba, kaumba jozi mbili, mwanamke na mwanamume, lakini matirio aliyotumia ni maji yanayomiminwa. Vile vile tuzungumze aya nyingine inayothibitisha maji yanamiminwa na muumbaji ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika Suratul Waqi'a Allah anatutuma, anasema afara'aytum ma tumnuna, afara'aytum ma tumnuna, hivi hamuoni hayo mnayoyamimina katika Arhami azwajikum, katika mifuko ya uzazi. Hamuoni? Afaraitum ma tumnuna, hivi hamuoni hayo maji mnayoyamimina katika mifuko ya vizazi vya wake zenu? Antum takhluqunahu am nahnu alkhaliquna, hivi nyinyi ndiyo mnaumba watu katika matumbo ya kina mama au sisi? Allah anasema au sisi, anatumia sisi kwa kujitukuza, kwa sababu Allah ana kibri, ni mkubwa, ana uwezo wa kila jambo, ndio maana akatumia ni sisi. Sasa hivi hamuoni? Hiyo pia ni amri, yani ni kuagizwa ni wanadamu mchunguze, Muislamu na si kwa Muislamu achunguze. Anasema afaraitum ma tumnuna, hivi hamuoni yale mnayoyamimina katika matumbo ya wake zenu, katika vizazi vya wake zenu, hivi hamuoni? Kwa maana yake mnatakiwa mchunguze mnachokimimina baadaye kinakuwa nini. Leo mtu unamimina maji unatoa rais, unamimina maji manyonge anatoka waziri. Hapo ndipo Allah anakutumeni hivi hamuoni. Sasa mwisho anasema a antum takhluqunahu am nahnu khaliqun, hivi nyinyi ndio mnaumba, nyewe wanadamu, nyinyi ndio mnaoumba au sisi ndio tunaumba? Hiyo vile vile ikawa ni tambihi nyingine kwamba ni aya ya tatu tunaitolea ushahidi kwamba mwanadamu kaumbwa kutokana na maji yanayomiminwa. Sasa twende moja kwa moja sasa, kabla hatujasherehesha aya tuliyotanguliza walaqad khalaqna al-insana, tuje kufafanua baadaye kidogo, kwa sababu tuko katika aya za ndogo ndogo zinazofafanua maji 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 maji. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika sura Ad-Dahr, inna khalaqna al-insana min nutfatin amshaj, hakika sisi, kama nilivyosema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatumia lafzi la sisi, hana maana ya kwamba Allah yuko na wenzake. Lugha hii ni lugha ya Kiqur'ani. Allah huitumia sana kwa sababu ya ta'dhim, kujitukuza, kujikuza kwamba yeye ndiyo mambo yote. Ndiyo lugha hii kwake ikasulii kuitumia yeye, lakini kwa mtu mwingine akitumia sisi ana maana ana wenzake. Lakini lugha hii hii ikitumika kwa Allah haina maana ya kwamba ana wenzake. Nitoe tambihi hilo kwa sababu kuna baadhi ya watu wanaweza kuwa wanasoma Qur'ani na maeneo mengi sana Allah Subhanahu wa Ta'ala katumia lugha hiyo, mtu akapata shida sana. Kwa nini Mungu, tunaambiwa Mungu ni mmoja, kul huwallahu ahad, Mungu ni mmoja, lakini kwa nini anatumia tamko sisi sisi sisi? Hapana, lugha, neno hilo hilo moja likiwa kwa mtu fulani linakuwa na maana hiyo, lakini lugha hiyo hiyo ikiwa kwa mwingine ina maana nyingine. Kwa hiyo mtu asije akalichukua tamko moja ambalo kwa maana yake ile maana akaieneza maana hiyo kwa watu wote wa jinsia zote. Hii iliko hata katika lugha zetu. Kuna lugha kwenye kabila yako ni tusi. Kwa mfano, samahani kidogo, nataka nitolee mfano matumizi ya lugha na watu, kila watu na lugha zao na maana zao. Kuna tamko nyo nyo, yaani tamko hili kwa watu wa Waganda ndio anasisitiza sana sana sana, nimekupenda sana sana, ndio anasema nyo nyo nyo. Lakini ukija kwa watu wa lugha zingine ni tusi. Tamko ni moja, kwa wale lina maana yao na kwa hawa lina maana yao na lugha. Sasa tamko inna inapotumika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala lina maana ya kujitukuza, halina maana iliyoko kwako wewe kiumbe. Lina maana ya kwamba Mungu anajitukuza, yeye yuko peke yake. Sasa ni mtukufu sana. Kwa hiyo kwake yeye anapotaka kujitukuza anatumia lugha ya sisi, ambapo tamko sisi kwako wewe mwanadamu linalazimisha lugha hiyo lazima uwe na wenzako. Kwa hiyo mtu asije akachukua lugha ya mwingine akaipelekea kwenye maana yake, ataharibu. Huu ni mfano mdogo tu, lakini kuna matamko mengi tu katika lugha mbalimbali. Ikiwa kwenye lugha hii lina maana hii, tamko hilo hilo likienda kwenye lugha nyingine lina maana nyingine. Kwa mtu asiumize kichwa katika tafsiri ya Qur'an, maeneo mengi atakuta Mungu anatumia tamko ya sisi sisi sisi, haina maana ulionayo wewe. We ni kiumbe, una maana yako, na Allah muumbaji ana maana zake. Nadhani kwa hapo inshallah tutakuwa nimeeleweka vizuri eh?
Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura Ad-Dahr, inna khalaqna al-insana min nutfatin amshaj, hakika sisi tumemuumba mwanadamu min nutfatin, kutokana na matilio ya nutfa, tone la manii. Nutfa, tone la manii. Lakini tone la manii katika sura hii sasa kalisifu ni amshaj. Nini maana ya amshaj? Yani mukhtalatun, hapo yanachanganyikana ni manii ya mwanamume na manii ya mwanamke yanachanganyikana, ndipo matilio yanayotengenezwa nayo mwanadamu kutokana na amshaji. Nutfatin amshaji, ile amshaji ni naati ya nutfa, ni sifa ya nutfa, ni sifa ya tone. Kwa hiyo mwanadamu ameumbwa kutokana na maji aina mbili, maji ya kike na maji ya kiume, na hilo biology ya sasa imethibitisha kwamba zile mbegu zinazotoka katika maji ya mwanamume zinakwenda ni kama vile jurthum, ni kijidudu ambacho lahu ra'sun wa dhanabu, ni kijidudu kilicho na kichwa na mkia, ambazo kizungu wanaziita sperms, zinakwenda spidi itakayofaulu kuingia kuchanganyikana na yale maji, basi na katika mapande mawili, alafu kwa pamoja zote mbili ya kike na ya kiume zinatoka kule kwenye ovari zinakuja mpaka katika rahimi, kule ndiko inadunga mimba. Haya kayazungumza Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ufupi kabisa, lakini kwa research za sasa zinathibitisha hilo wazi wazi kwa mambo ya sayansi na teknoloji. Kwa hiyo mwanadamu kaumbwa kutokana na tone. Sasa turudi katika ufafanuzi zaidi, na lakini kabla ya hapo, hebu tuangalie kwanza thamani ya haya maji ambayo hapo vile vile tunaweza kumjua mwanadamu. Tuangalie thamani ya hayo maji ambayo yanaitwa manii. Katika lugha ya Kiswahili hatuna lugha. Katika lugha ya Kiswahili hatuna lugha. Lugha ya Kiswahili ni finyu sana sana. Mtu akijitahidi atasema ni maji ya uzazi, lakini kuna wengine wanaita ni shahawa. Shahawa ni Kiarabu, sio maji. Shahawa ni kutamani, nafsi na tamani. Mtu ukitamani pilau ile inaitwa ni shahawa. Mtu akitamani mua ile inaitwa ni shahawa. Sasa shahawa sio manii, yale maji. Shahawa ni nafsi yako inatamani nini. Kwa hiyo wakati Waswahili walipokosa lugha wakawa wanabandika bandika tu, wengine wanaita shahawa. Basi kwa lugha ya Kiswahili bora tuseme ni maji ya uzazi, lakini Kiarabu ni manii, yamekuja katika lugha ya Kiarabu na katika Qur'ani imekuja sehemu nyingi. Sasa manii kidogo kitaalamu, wataalamu wanasema ni ghidhaul, kwanza ni damu safi, ni damu iliyo safi inachujwa kutoka katika mzunguko wa damu, na ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba tahta kulli sha'ratin janaba, chini ya kila unywele kuna janaba, kwamba kuna khalaya dami huwa zikafyonzwa wakati mtu anapokuwa anakusudia kufanya lile tendo la kuyatoa yale maji kwa njia yoyote, huwa kuna mchujo mkali ndani ya damu unakusanyikana mpaka yanatengenezeka yale maji. Kwa hiyo wataalamu wakasema yale manii ni damu safi, na ndiko kule kule kunapatikana kitu kinaitwa amradhi wabaia, magonjwa ya kurithi yanatoka kwenye damu, kwa sababu amradhi wabaia maskanu hadamu, mahala pake ni katika damu. Kwa hiyo yale manii yanajichuja kutoka katika mchujo wa damu, ndio yanatoka kwa kuchupa. Hiyo ndio kidogo biology iliyomo ndani ya vitabu vyetu vya Kiislamu. Sasa thamani ya manii, thamani ya manii, na hapa kidogo kuna faida kubwa sana ya kuweza mwanadamu kujitambua. Thamani ya manii, thamani kidogo ni kwamba matilio yaliyotengenezwa na mwanadamu, wallahi billahi tallahi, haina thamani japo ya kulingana na sindano ya kushonea viraka. Matilio aliyotengenezwa nayo mwanadamu yoyote vyovyote awavyo haina thamani, haina thamani japo ya kulingana na sindano ya mwanadamu akienda dukani akinunua shilingi 100 ya kushonea viraka, hailingani. Chukua mfano tu, yale maji hata kwa mujibu wa sheria yanaweza yakatolewa. Mtu kafunga ndoa Marekani, kafunga ndoa na mke wake yuko Tanzania, lakini hawakuwahi kukutana, lakini mwenyewe akataka ahamishe yale maji aje atiliwe mkewe apate mimba. Kwa mujibu wa sheria yule mwanamke atahesabika Akajamiiwa na mume wake, na ile mimba itanasibishwa kwa ule mume wake, na jambo hili likifanyika kinyume na ndoa, ile inakuwa ni zinaa sawa na zinaa nyingine, yule mtoto anakuwa ni mtoto wa haramu. Kwa hiyo nazungumzia sura ya uwezekano, yakatolewa yale manii yakawekwa kwenye sahani, na mtu akaenda dukani akanunua sindano shilingi 100 ikiwekwa kwenye sahani, mwanadamu yoyote akaambiwa katika vitu viwili, sindano na haya manii, unachagua nini? Mwanadamu utachagua nini kati ya sindano ya shilingi 100 na haya manii, utachagua nini? Nadhani kila mwanadamu anachagua sindano, eh? Kwa nini? Kwa sababu sindano ina thamani japo ya shilingi 100. Lakini mwanadamu huyu ambao matilio yake ni haya manii, hayana thamani yoyote, ndiyo matilio aliyotengenezwa nayo mwanadamu yoyote vyovyote awavyo, matilio yake ni hii, haina thamani. Kwa maana hiyo, kwa darasa hii vile vile, sambamba na kumzungumzia Allah na kazi zake na kwamba Allah yupo kwa dalili za kiakili na dalili za kinakili, lakini tunatoa faida mbalimbali pia vile vile, mwanadamu si lolote si chochote. Sasa kidogo nitoe faida. Wanazuoni kwa ajili ya kuonyesha mwanadamu si lolote si chochote, anastahiki amtafute sana Mola wake, kisha ajikombe kombe, ambembeleze, kwa sababu si lolote si chochote. Wakasema wanazuoni, bali ibn adam wal fakhr awaluhu nutfa wa akhiruhu jifa. Ana nini mwanadamu mpaka aweze kujifaharisha, ajione yeye ni bora kuliko mwingine kwa sababu ya rangi, rangi yake ni mweusi au mweupe, ajione mimi ni bora kwa sababu ni mweusi, mimi ni bora kwa sababu ni mweupe, au ajione yeye ni bora kwa sababu ya mali alizonazo, kwamba mimi ni bora kuliko watu wengine kwa sababu na mali, au sio na mali si bora, au mimi ni bora kwa sababu ni kabila fulani kadha kadha kadha, kama baadhi ya watu kule Uarabuni, kabila fulani ni bora kuliko kabila jingine. Mwingine kwa cheo alichonacho anajiona ni bora zaidi yeye kuliko wasiokuwa na cheo kile. Mwingine kwa elimu ajione ni bora zaidi kuliko. Yote hayo ni upuuzi, ujinga na ulimbukeni. Asili ya mwanadamu yoyote amezungukwa na asili mbili duni, hazifai kabisa asili hizo. Sikiliza kidogo, wanazuoni wanasemaje? Mali ibn Adam wal fakhr, ana nini mwanadamu mpaka ajifaharishe na chochote alichopewa na Allah, ima mali, rangi au tulivyovitaja, ajifaharishe, ana nini? Kwa sababu awaluhu nutfa wa akhiruhu jifa, mwanzo wa mwanadamu yoyote ni tone la manii, halina thamani japo ya sindano ya kushona viraka. Lakini huyu huyu mwanadamu atakapokuwa tayari kaumbwa, amekamilika hapa duniani, ima atapewa mali, atapewa cheo, atapewa rangi, atapewa na uzuri, lakini anasubiriwa na asili duni kama hii ya mwanzo aliyotoka nayo. Nayo ni nini? Huwa mzoga unaotoa harufu. Hizi ndio asili mbili mwanadamu yeyote kazungukwa mwanzo wake, kwa sababu hata ukiuchukua huu mzoga wa mwanadamu alafu ukairudisha ile sindano yetu, umuulize mwanadamu yeyote kati ya hii sindano ya shilingi 100 na huu mzoga wa huyu mfalme au rais wa dunia, mzoga wake utachagua nini? Utachagua nini? Mtu bado atarudi kuchagua nini? Sindano. Ah, kumbe mwanadamu si lolote si chochote bana. Mwanzo wake ni maji yasiokuwa na thamani japo ya kushonea viraka. Mwisho wake ni mzoga usiokuwa na thamani japo ya kushonea viraka. Ana nini huyu mwanadamu? Basi ni vijambo vidogo vidogo tu, tena vidogo sana, ndio vinamghuri akashindwa kumtafuta Mola wake. Hii tumeitoa faida, haikuwa katika mada yetu. Mada yetu tunazungumza sifa ya kwanza katika sifa 20 za wajibu, nayo ni sifa ya nini? Ni kuwepo Allah subhanahu wa ta'ala. Tuko katika marhala ya kutoa kuthibitisha kuwepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ziko aya nyingi, tumalizie kwa kusherehesha aya tuliyoacha kiporo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walaqad khalaqna al-insana min sulalati min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Hii aya nilikwisha soma kwa Kiarabu, sasa nitafasiri kwa lugha yetu ya Kiswahili tu. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Mu'minina pale napo akajitangaza sana sana sana, akazungumza biology ya ndani sana na akajitangaza kwamba yeye ndio ni muumbaji. Anasema hivi: hakika tumemuumba mwanadamu kutokana na mchujo. Lakini vile vile tukamfanya ni tone lililo katika mfuko wa uzazi uliotulizana. Hili tone hili Allah mwenyewe anasema tena, akatumia tamko khalqi. Khalqi ni kuumba, ni kitendo hakitumiki kwa kiumbe yoyote isipokuwa kinatumika kwa muumbaji tu. Kwa hiyo kuna khaliqun na makhluqun. Sasa akasema kisha tukaliumba hili tone la manii, tukalifinyanga finyanga, tukalifanya kuwa mpande la damu. Alafu tulipolibadilisha kutoka kwenye tone la manii kulifanya kuwa mpande la damu, baadaye tena tukalifinyanga kulibadilisha kutoka kwenye pande la damu tukalifanya kuwa mpande la nyama. Baada ya kulifanya pande la nyama, tukalihamisha tena kutoka katika marhala ya kuwa mpande la nyama, tukatengeneza kitu kigumu, mfupa. Alafu tukaanzisha katika tumbo la mama yake nyama nyingine, tukavisha hii mifupa ambayo asili yake imetoka kwenye nyama, kisha tukampulizia roho, tukamfanya ni kiumbe mwingine kabisa. Tushuke kidogo tuje kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa akitafasiri maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa, hakika mmoja wenu. Darasa hii ni darasa ilikuwa kubwa ya biology. Mtume wetu hakuwa na microscope, hakuwa na ultrasound, hakuwa na mtambo wowote wa kisasa, na hiyo ni sehemu katika miujiza ya maneno yaliyomo ndani ya Uislamu. Tukimaliza hii aya tuliyoitaja hapa na maneno aliyozungumza huyu profesa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati wa zama si za sayansi na teknoloji, anazungumza kama vile inavyozungumza sasa ultrasound. Na lakini pia alizungumza hata mpaka leo ultrasound haiwezi kuzungumza mambo hayo, Mtume aliyazungumza mambo hayo. Kwa hiyo alizungumza mambo ambayo sasa ultrasound inaweza ikayaona, lakini pia alizungumza mambo mpaka sasa hakuna mtambo wote unaweza kuyaona mambo hayo. Akasema hivi, inna ahadakum, hakika mmoja wenu, yujmau khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa, kukusanywa umbile lake katika tumbo la mama yake kwa muda wa siku 40 ni tone la manii. Tukapata kwa kipengele cha kwanza kwamba mimba inapodunga huchukua takriban muda wa siku 40, bado haijapiga wekundu, bado ni majimaji, lakini yale majimaji hayawi katika sura ile ya siku ya wiki ya kwanza na wiki ya pili, bali wiki ya kwanza ni tofauti na wiki ya pili, na wiki ya pili tofauti na wiki ya tatu, mpaka wiki ya siku 40. Kwa ndani ya siku 40 inakuwa tu ni majimaji tepetepe, lakini yanakuwa yanabadilika. Thumma yakunu alaqatan mithla dhalik, kisha baada ya siku 40 ya kwanza, siku 40 ya pili, yale maji yalikuwa tepetepe kuanzia siku 41 yanaanza kupiga wekundu, yanapiga wekundu mpaka tamaki limekuwa mpande la damu, ule weupe wa umajimaji umeshatoweka, limeshapiga wekundu kwamba ni pande la damu. Kwa maana hiyo pale panakuwa ile tashakulati, umbile linaanza kujitengeneza, lakini kiumbe bado ni tepetepe tepe tepe kabisa. Ili fuvu la kichwa liko tepetepe linacheza, hakuna mfupa wakati huo, bado ni pande la nyama, lakini kuna shekeli ya kichwa, yani picha ya kichwa imeanza kuchorwa na vijimikono na miguu, yani kijiumbeumbe kama mfano wa mjusi, kama mfano wa mjusi vile, lakini ni pande pande la nyama vile, lakini tayari na tashakuli, sio kwamba pande la nyama kama vile pande la damu, kama vile mtu kachinja mnyama alafu akakinga ile damu. Hapana, linakuwa lina tashakuli, lina picha ya kama kijimjusi fulani hivi, kina kichwa, vimkono, vimguu, inakuwa namna, lakini bado ni pande la damu. Siku 40, maana yake siku 80. Thumma yakunu mudghatan mithla dhalik, kisha lile pande la damu Allah analibadilisha kutoka kwenye udamu, anaifanya inakuwa kitu kigumu, inakuwa ni nyama inayoweza ikatafunwa. Subhanallah, kwa siku 40. Kwa tayari pale ule wekundu wa udamu udamu unakuwa umefutika, imejitengeneza nyama. Ile nyama bado mwanadamu wakati huo hajawa na mfupa, bado ni nyama tupu, mwili wake wote bado ni nyama. Huyo ndio Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu anafanya mabadiliko mengine tena, wakati bado hajatengeneza mfupa, bado ni nyama. Alafu ile nyama anaibadilisha tena, ile nyama inakuwa kitu kigumu, tamaki inakuwa ni mifupa.
Alafu anakuwa ile mifupa anaivisha nyama kama alivyosema mwenyewe, fakasauna alidhama lahama, kisha tukaivisha ile mifupa, tukaivisha nyama, thumma ansha'nahu khalqan akhara, kisha tukamfanya kuwa ni kiumbe mwingine kabisa. Ndio mimi na wewe na mwingine na mwingine. Ndio maana unaona ulimwengu umejaa wanadamu wanafanya harakati mbalimbali, kila umuonaye asili yake ni tone la manii, halina thamani japo ya kushonea, japo ya sindano ya kushonea kiraka, vile vile akafanywa kwa mpande la damu, pande la nyama. Leo ni wanadamu wamiliki dunia na wanamtukana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kifupi, hizo ni katika jumla ya dalili ambazo ni nyepesi mwanadamu unaweza ukakaa ukajichunguza mwenyewe matendo uliyotengenezwa nayo. Hapa ni sehemu ndogo sana tunayoweza kuizungumza katika umbile la mwanadamu. Inshallah tutaendelea katika darasa mbalimbali na zaidi tutadili katika mwili wa mwanadamu, kumtafuta kuwepo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sifa zingine zote tutaziona katika maumbile yetu kabla hatujakwenda kwenye ulimwengu wa juu na ulimwengu wa chini. Lakini tu mpaka inshallah tunapofikia kuzungumza mwili wa mwanadamu tumefika hatua nzuri, Allah tutakuwa tumemwona kwa 100%. Bila shaka kwa darasa yetu ya leo tukome hapa inshallah, Allah akituwafikisha tutaendelea tena wakati mwingine. Assalamu alaikum warahmatullahi.